Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ligalagaze alina meno ilo simbaze likila demu lazima litanga. Anachukua anaweka wa.
Le général Dangote.
Ebana, always huwa nakwambia zote umewahi kusikiliza, lakini hii hautajuta kusikiliza. Karibu kwenye updates za kila siku kupitia mitandaoni na sehemu zote ambazo huzipata pia, na tuko hapa pia leo kukusababishia na kukupa updates zote ambazo inabidi uzipate kutoka mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kutoka kwa mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. Let's drop to the mama land Bongo Tanzania, kutokana na issue kubwa ambayo inaendelea, lakini inabidi ufahamu kwamba hii ni issue ambayo imezua migogoro mingi na mijadala mingi sana mitandaoni, na sisi tumeamua tupige nayo story na kuidiscuss. Ni issue gani? Chillax. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook, represented Mwendo Kasi TV. Lakini hapa niko na mabrother ambao pia wapo na watakupa madini mengi na umeshawahi kuwasikia, naamini pia unaamini ya kwao na utaamini zaidi katika hiki ambacho tunaenda kukisanua pia. Here I got my brother from another mother, utamsikia pia.
Aha, Middlesimba, that's my name. Leo tuko hapa kudiscuss mambo ambayo yameendelea mitandaoni siku ya leo. Harmonize amezua gumzo na mengine mengi, so Justin Chunda.
Ah, yeah, ni kwere kweche, au sio? Bwana, I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. You already know what it is, brothers and sisters. Mambo ni mengi, ngoma zimetoka nyingi kali kali sana sana, au sio? Ila nisingie sana deep kwenye masuala ya main host. I go by the name Stefano Tem na tuko hapo kwa ajili ya kudiscuss haya yote ambayo yana trend kwenye mitandao.
Haina noma. Ikiwa leo ni Novemba 27, umeona ambao tunaenda kukamilisha mwezi Novemba, tunaenda kumaliza hivi, siku imebaki siku chache sana. Utafahamu kwamba kwa mwezi Novemba unaweza kuwa ni mwezi ambao imetoka mangoma makali, ngoma kali, ngoma kali juu ya kali, ni ngoma kali. Unafahamu eh? Sasa mitandaoni kuhusiana na nani ametoa ngoma kali, hilo tunaliacha kidogo. Inabidi ufahamu pia kuna wasanii wakubwa, karibia mwezi ambao wametoa wasanii wakubwa ngoma ni mwezi Novemba. Tunafahamu kuna ngoma ya Nandy, umeona Diamond katoa ngoma mwezi huu, lakini pia nyingine mtanikumbushe jamani, kuna Harmonize katoa ngoma na wengine wengi pia. Lakini swala kubwa ambalo limezua migogoro mingi na discussions mitandaoni ni mara baada ya msanii Harmonize kutoa kama vile tambo zile tunaita tambo ama maneno fulani ya majigambo na kudai kwamba Ushamba ikiwa ni ngoma yake ambayo anaamini kwamba ni ngoma bora ya kufunga mwezi Novemba na kufunga mwaka kabisa, yani hamna namna ya kuweza kufanya na kuweza kutoa ngoma nyingine akiamini kwamba ya kwake ndio kali. To drop kwenye caption, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba for this November there is no biggest song more than Ushamba. Tusidanganyane. I wanted to drop another one but no, I can't waste my energy for no reason. Remix tomorrow featuring Naira Marley, Ushamba Live, akaandika tarehe 28 11 2020 akimaanisha siku ya tamasha lake la Ushamba Night Mtwara. Kwa tafsiri ni kwamba anasema kwa mwezi Novemba, mwezi huu wa 11, hakuna ngoma kubwa zaidi ya Ushamba, na tusidanganyane. Nilitaka kutoa ngoma lakini hapana, hapana. Siwezi kupoteza nguvu zangu bila sababu ya msingi. Umeona, akaahidi kwamba remix ya Ushamba inatoka siku ya kesho akiwa ameshirikiana na Naira Marley. Umeona eh? So Ushamba Live na nini, hayo yote tumeshakuelezea. Mimi si msemaji sana katika hili. Ushamba ni ngoma bora kwa mwezi Novemba. Here I got my brother Middlesimba, Mara this case.
Apart from hiyo posti pia kuna posti moja ameiposti akasema kwamba just remember you can force, you can buy, you can push and pay for everything. Kwamba unaweza kuforce, unaweza kulipia, unaweza kupush na kufanya kila kitu, lakini sio kununua hili vibe. Alipost video inaonyesha wadau fulani wakienjoy ngoma yake ya Ushamba. As you know, ni clip ambazo nadhani kila msanii huwa anazo. Akasema kwamba unaweza kulipia, unaweza kufanyaje, lakini huwezi ukaforce ile vibe. Na akaendelea kwa kusema kwamba this vibe and energy that people showing me from the street, the biggest November song Ushamba, kwa hashtag Ushamba live tarehe 28 ya mwezi Novemba mwaka 2020. Kumbuka ana show yake ambayo anaifanya mwezi Novemba kule Nangwanda sijaona. So anadai kwamba ngoma yake ya Ushamba ni ngoma kubwa kwa ngoma zote ambazo zimetoka mwezi Novemba. Nakumbuka tu imetoka Novemba 8 na baadhi ya ngoma nyingine kubwa zimetoka mwezi huu, mwezi Novemba, ngoma za kufungia mwaka. Stefano Tem.
Bana, speaking of shows bana, tunajua kuwa pia Kahama kinanuka tarehe hiyo hiyo 28, au sio? Na tumeweza kuona vile ambavyo watu wengi, watu mbalimbali wameweza kujiongeza kwa namna tofauti kwa ajili ya kuweza kumada, na tumeweza kuona vile ambavyo Wasafi wamewasha tour yao, au sio? Diamond ni miongoni mwa wasanii pia ambao wameweza kurelease ngoma mnamo Novemba, na ngoma yake ya Waah ambayo ameweza kufanya na Koffi Olomide Papa Mopao ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kupata viewers wengi sana kupitia mtandao wa YouTube, takriban zaidi ya viewers milioni 1 kwa siku moja.
Kwa hiyo nimeweza kuona Diamond baada ya kuweza kusifia kwamba amepata viewers wengi hawa, ndio maneno yameweza kutoka kwa Harmonize by the way. Ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Na kuna posti moja nimeweza kuona ameiposti hapa Diamond muda mchache uliopita, ni baada ya haya yote ambayo Harmonize ameweza kuyaongea, ameweza kusema kwamba enough, kwamba respect the Godfather, au sio? Kwamba inatosha, mheshimuni basi yule baba mkubwa, unajua vile ambavyo anamuita Godfather, mtu mzima Papa Mopao, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa in a game by my side, kwa upande wangu, au sio? Kuna a big competition between Konde Gang na WCB Wasafi. Huo ni uhalisia ambao mimi nauona na ni kitu ambacho ni kizuri. I don't know about you people kama mnaweza kuspeak this reality ambacho kipo kwenye game, lakini this is what I see from my side na jinsi ambavyo competition inaendelea, I don't know what to say more mzee.
Haina noma. Mi nadhani huu ushindani umeanza zamani sana. Nimewahi kumquote Diamond pia akiongelea hilo hilo swala, akidai kwamba jaribu kukaa chini, aliandika kama kuandika, sijui kama ilikuwa ni kijembe alikuwa anafundisha wote. Aliwahi kusema kwamba watu wajaribu kukaa chini watafakari mtaa unataka nini then watoe ngoma. Na hii ndio ambayo leo pia Harmonize ameirudisha mara baada ya kuona remix na nini. Tumeona pia katika moja kati ya posti zake ambazo Mido pia amejaribu kuquote. Hii nyingine pia aliweza kuandika kwamba I can be king of the street if I want, kwa sababu unajua mtaa unataka nini. Ona sasa watu wanatumbukia kwenye mabwawa huko mtaani. Jamani, hakikisheni mmevaa condoms msipate vichocho. Sasa just imagine. So sasa hivi anakuambia kwa tafsiri ya haraka haraka mtu aweze kuelewa ni kwamba ninaweza kuwa mfalme wa mtaa kama nikitaka, yani. Umeona, kama nikitaka, kwa sababu anaangalia na ile post video ya kijana mmoja ambaye amedumbukia kwenye sehemu ile ya maji ambayo inapatikana kwenye moja kati ya video zake akiwa na suit. Umeona? So anajaribu bado kuweka mtaa kwamba anajua mtaa unataka nini, alafu anaamini kwamba mziki wake ndo mkali. Sema turudi kwenye point ya msingi ya kuweza kujadili pia. Mido, wakati nakupa nafasi nilitarajia ungemada discuss kusema kwamba Ushamba ndio ngoma kali Novemba ama tuachie mashabiki. Yeah, lakini tutasoma maoni pia.
Okay. Kwanza kabisa according to maneno ambayo ameandika Harmonize, yeye anadai kwamba ngoma yake ya Ushamba ndio ngoma kubwa kwa mwezi Novemba. Katika ngoma zote ambazo zimetoka mwezi Novemba, nakumbuka yeye ametoa ngoma yake ilikuwa ni Novemba 8 mwaka huu, alafu ngoma nyingine zikatoka kama Nibakishie ya Nandy akiwa na Alikiba, ikatoka ngoma kama Fall ya kwake Mbosso, ni ngoma kubwa pia. Lakini pia Novemba 25 ikatoka, naweza kuita ni kolabo bora ya mwaka huu, ya kwake Diamond Platnumz Simba featuring Grand Mopao Mokonzi,
Hapo hapo baba.
Koffi Olomide, inaitwa Waah.
Yule umemsahau Zuchu na Rayvanny bro.
Ya Zuchu na Rayvanny pia wametoa romantic song.
Yeah.
Zuchu na Rayvanny wametoa ngoma fulani ya kimapenzi, naizungumzia Number 1, ni ngoma kubwa pia. So kuna ngoma hizi zimetoka mwezi Novemba, naweza kusema ni ngoma kubwa zote. Lakini Harmonize anadai kwamba ngoma yake ndio ngoma bora according to yeye, sio according to maneno au maoni ya watu. According to yeye anadai kwamba ngoma yake ndio ngoma bora kwa mwaka huu, kwa mwezi Novemba.
Naomba hapo hapa niwape changamoto moja. Tuitafsiri vipi ngoma bora? Ni kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja ama sasa hivi tunaitafsiri ngoma bora na ngoma nzuri katika kipimo kipi? Stefano Chai.
Stefano 10.
Bana, ujue kuna kitu kimoja ambacho nimeweza kuikoti kutoka kwa Middlesimba. Middlesimba anasema tayari ameshaweza kuipa collab ya Papa Mopao na Diamond kwamba ndo best collaboration of the year. Umeona, unajua? Kwa hiyo so kuna kitu ambacho kinaonekana by the way ni kitu kizuri. Kwa mimi binafsi naamini ngoma nzuri ni ile ambayo inasikilizwa mtaani. Ile ambayo kwa sababu this time chati za muziki yenyewe zina fake money.
Iliyofika mtaani.
Hicho ni kitu ambacho kiko wazi. Unaweza kusikiza redio chati kuanzia namba fulani mpaka namba fulani, kuna msanii umsikii. Kwa hiyo still siwezi kusema chati za redio labda ndo zinaweza kusema ngoma fulani ni kali. Kwa hiyo nachokiamini ni kwamba mashabiki ama watu ambao wanaweza kuwafuatilia wasanii ndio watu ambao wanajua ngoma gani ni kali. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tuwape nafasi hii hapa mashabiki ambao wanawafuatilia wasanii wao watukomentie jina la msanii ambao wanaamini ngoma yake ni kali, kwa sababu kuna list ndefu. Ukiangalia Rayvanny, Mbosso, kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba na kina Nandy, wote kina Zuchu wametoa wote ngoma mwezi huu, au sio? Watuambie wao kwa upande wao kwamba wanahisi ngoma ya nani ni kali kuliko ngoma ya mtu mwingine kwa mwezi huu hapa Novemba.
Ulichokisema Tem ni kitu kimoja kizuri sana, lakini mashabiki huwa wanahitaji kupewa data.
Yeah.
Ukishawapa data, inakuwa rahisi wao kujua ngoma gani ni kali.
Inakuwa rahisi.
Unaambiwa kwamba vitu vingine vyote vinaweza kudanganya, lakini always numbers don't lie. Sijui unanielewa? Always numbers don't lie.
So unataka kutuambia kwamba, unasikia, anataka kutuambia kwamba ngoma kali inapimwa kwa kigezo cha views, si ndio?
Not only views, nimekwambia kwamba always numbers don't lie.
Unaona YouTube, unaona Audiomack, unaona Boomplay, huko kote namba zikisoma ngoma fulani imepokelewa kwa kishindo, basi hiyo ngoma jua sio ya kawaida.
Sasa kuna malalamiko ambayo yameweza kutokea hapa kwa Harmonize, by the way, kama mjaweza kuyasikiza vizuri. Harmonize anasema kwamba unaweza ukabuy, unaweza ukafanya chochote kile ambacho unakitaka, lakini still yeye akabaki kuwa ndo best wa mtaa, si ndio? Kwa ina maana kuna watu ambao wanaamini kwamba kuna watu ambao wananunua views, si ndio? Kuna watu ambao labda wanafanya promotion, wana hela nyingi, wana capital na mambo kama hayo. Kwa sababu kiuhalisia kuna bando, mfano kama kwenye Audiomack una buy bando kwa ajili ya kufanya promotion, kuingia kwenye playlist mbalimbali, au sio? Kuna vitu ambavyo watu wengi hawafahamu. Kwenye audio, kwenye nani, kwenye Apple Music pia vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo mimi siangalii sana kwenye views za msanii ambazo anazipata. Tunaangalia ngoma kali. Sisi ni wasikilizaji wa muziki, tunaingia club, tunaingia bar, tunaingia sehemu tofauti tofauti, tunaona jinsi ambavyo muziki unakuwa unapigwa, au sio? Unaimba mchumba mbona utokei mamilo, mamilo ni miongoni mwa ngoma ambazo ni kali by the way. So na hazipati airtime, hazina views kivile. So unaona kila mtu anazijua, au sio?
Sema hii tunaita freedom of speech, na ndio alichokifanya Harmonize kusema kwamba ngoma yake kali haikatazwi, ni uhuru wa kuongea, sawa? Kwa sababu kila mwamba ngoma anasema huvutia kwake. Lakini watu walipokeaje hii post ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram? CKS, naona mtaniruhusu nisome maoni baadhi, au sio? Machache kwa ufupi, sawa eh? Ambapo kuna wengine wanasema kwamba una maneno kibao kuliko vitendo, yani vitendo zero. Umeona? Huyu anasema msanii unajiita msanii, huna tuzo yoyote ndani na nje ya Tanzania, alafu unajiita tembo. Endelea kushindana Insta, wenzako wanafanya kazi na zinaonekana. WCB for life. Nafikiri huyu ni mshabiki wa WCB. Kwamba ulifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10 au wanamuuliza kuhusiana na kusema ngoma yake ndo bora, lakini anasema kwamba chenye umeandika hapo ni ushamba. Huyo anaitwa Official Evanso ameandika hivyo. Lakini pia tatizo lako una panic na kuforce uzungumziwe, alafu wahuni wamekukaushia tu, ameandika hivyo. Huyu anasema kama unajifariji, yani hiyo ngoma na MC Balaa ile nakuja ni kali.
Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuambia pia ni kuhusiana na kolabo ya Harmonize pamoja na Naira Marley. Ametujuza hapa kuna kolabo kati ya Harmonize na Naira Marley all the way kutoka huko nchini Nigeria. Nadhani watu wengi wanafahamu vizuri balaa la Naira Marley. Ngoma ya Ushamba ni kali, lakini ni kali, naweza kusema ina mipaka. Ni ngoma ambayo ina mipaka. Ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide naizungumzia ni ngoma fulani ambayo ameitoa kwa target fulani. Kama unavyojua Diamond amekuwa msanii ambaye akiwashirikisha wasanii kutoka DR Congo au wasanii ambao wanatokea kwenye zile nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa, ngoma zile zinaenda sana. Right now ngoma yake na Samba nani Fally Ipupa ni ngoma kubwa sana na ina views zaidi ya milioni 75. So unaweza kuona ukubwa huo. Na sasa hivi amefanya ngoma na Koffi Olomide. Kitu ambacho tutegemee hapa ni ngoma hii kufanya vizuri pia kwenye nchi hizo. Kumbuka nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa hapa duniani ziko zaidi ya 29. Ziko zaidi ya 29. Kwa hiyo jamaa akitrend au akitembea kwenye hizo nchi zote, mziki wetu wa Bongo Flava utafika mahali fulani. Nimependa sana kuona Harmonize pia anataka kumshirikisha Naira Marley. So tegemee pia kuona Ushamba ikienda mbali zaidi, na ndio vitu ambavyo tunahitaji kuviona. Sio msanii anafanya ngoma kwa ajili ya wana East Africa, anafanya ngoma kwa ajili ya Watanzania all the time, kitu ambacho sidhani kama kinausaidia mziki wetu. Stefano.
Kiuhalisia ni kwamba unachokisema ni kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo target ya Diamond ni kwenda wide international na mambo kama hayo, au sio? Turudi pale pale kwa mashabiki wa kibongobongo, mashabiki wa Tanzania ambao ndo always ambao wasanii wetu wanaendelea kuwatambia kama hivi, anawaambia kwamba ngoma yetu namba 1, lakini wao ndo watu ambao wanakuwa wanasikiliza, wanajua nini ambacho wanakisema. Kwa hiyo mimi nabaki pale pale, still sitaki kuonyesha kwamba nini ambacho ni kipo kwenye ndani ya moyo wangu, kwa sababu mimi nasikiliza muziki mzuri. Au sio? Kwa hiyo mimi naamini kila mtu anaelewa hicho. Kwa hiyo always yes, gumzo na nikwere kweche. Kwa hiyo tuachie nafasi. Mimi nabaki pale pale. Nataka niachie nafasi. Mido Simba shasema best collaboration is okay. Na mimi nasema hivi.
Huyu ananichoma huyu ananichoma. Mimi nimesema ngoma ya Waah ya kwake Diamond pamoja na Koffi Olomide ni moja kati ya kolabo bora zilizotoka mwaka huu, sio tu mwezi Novemba, naomba ninukuliwe vizuri, mwaka huu 2020.
Okay. Sawa, mimi nataka nimuulize kitu Mido Simba hapa kama mtangazaji tu, ninajua ananijibu vizuri. Okay, kwa mwezi Novemba hapa ni ngoma gani ya kwako wewe ambao unaiona ni ngoma kali kwa mwezi Novemba mpaka this time?
Mwezi Novemba hivi, unajua music it's all about feeling.
Muziki ni hisia. Kuna ngoma, nikikuuliza wewe, huenda ngoma ya Nandy pamoja na Alikiba imekugusa sana. Wewe utasema kwamba ngoma yangu hii ndio ngoma bora kwangu mimi. Lakini kwangu mimi nitaongelea ngoma ambayo haijanigusa, lakini ni ngoma ambayo kubwa. Tuongelee hivyo, ngoma kubwa kwa hapa East Africa au Tanzania kwa mwezi Novemba. Kwa kuna ngoma kubwa na ngoma bora kwako wewe. Ngoma ikikugusa utasema kwamba hii ngoma bana mimi kwangu ni kali. Kuna mtu ameguswa na Fall atasema Fall ni kali. Kuna mtu ameguswa sijui na ngoma gani atasema hiyo ngoma ni kali, lakini tunaongelea ngoma kubwa. Tukiacha maneno maneno, propaganda za hapa na pale, angalia audio ya Waah. Angalia audio ya Waah. Imefikisha views 1 million within a day, kitu ambacho sio cha kawaida. Japo kuna baadhi ya watu kwa sababu haya ni maajabu ambayo umezoea kuyaona kwa Diamond, utaona ni kawaida tu. So mapokeo ya ngoma hii ya Waah yamekuwa ya kitofauti kidogo. Kwa sababu ni kolabo kubwa. Kama unavyojua Balala Grand Mopao Mokonzi ameanza mziki tangu mwaka 1976 akiwa chini ya marehemu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi Papa Wemba. Baadaye mwaka 1986 ndo akaanza yeye kama yeye. So ana zaidi ya miaka 30 kwenye game. Sio miaka 30, ana zaidi. Na amekuwa akitoa hit by hit after hit, akitoa hit anatoa hit nyingine tena.
So by the way mimi miongoni pia mwa watu ambao naipenda sana hii ngoma mpya wa, so naweza kuipa kwenye ranking kwenye nafasi za juu kabisa, lakini watu waachie mashabiki waendelee kutoa mawazo yao, sio mjomba? Kile malizia hii kesi bwana, nahisi kwamba mimi ndo Simba nataka kunichoma, lakini mimi siko tayari kuchomwa.
Bana, me I can't wait kusikiliza hii remix ya Ushamba by the way, kwa sababu nakutanisha nchi mbili, Tanzania pamoja na Nigeria kama mlivyosikia, na Harmonize pia akatupostia screenshot ya DMs ambazo ana chat na Naira Marley na akimuuliza kwamba yuko studio na angetamani kutafsiriwa mistari ambayo ama mistari ambayo jamaa ameimba kwenye ngoma yake. So nasubiri kuona hii singeli ataipelekaje pia zaidi kwenye ulimwengu, watu waweze kuisikiliza zaidi. Ngoma gani kali ambayo imetoka mwezi Novemba ambayo naamini kwako ni bora kabisa? Simba wako comment kwenye kurasa zetu za maoni hapo chini, itakuwa ni fresh pia, lakini Mido na la kusema hapo.
Kitu ambacho nilikuwa nahitaji ukiongezea hapo ni kwamba wasanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania right now inabidi wa focus soko la kimataifa zaidi. Sio kila siku tunawaimbia wana East Africa, kitu ambacho sidhani kama kinaukuza mziki wetu. Sidhani kama kinaukuza mziki wetu. Inahitaji wewe na washauri wazuri, I mean, wa kuwashauri kama Diamond ameamua kufanya collab na Koffi Olomide, yeye anajaribu kupitia kidogo njia ya Ufaransa mziki wake kufika duniani kote, baada ya ndugu zetu wa kule nchini Nigeria wao kupitia Marekani ambako wao wameona ni rahisi, kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy. So yeye anapitia huku ili mziki wake pia uende duniani, na mziki wake ukienda duniani, of course Bongo Flava imeenda duniani. So nimependa sana kitu ambacho amekifanya Harmonize pia kumshirikisha Naira Marley, instead of kuongea ongea maneno mengi mengi, ameamua kufanya sasa vitendo. Naira Marley ni msanii mkubwa na amekuwa akitengeneza ngoma nyingi sana ambazo ni hit, na ngoma kama Ushamba ni ngoma aina ambayo Naira Marley akiingia mule ndani na imani kabisa itakuwa ngoma kubwa sana. Shafanya ngoma kama Sopi, as you know, ikawa ngoma kubwa. So kwa kuongezea ni hicho, wasanii wetu kutoka hapa East Africa waangalie soko la kimataifa zaidi kuliko kudili na Watanzania tushawajua of course. So waende huko kimataifa zaidi, na sisi pia one day kwenye magrammy hayo sisi tunatafutana huko.
Unaambiwa msanii akitoa ngoma mbaya ujue washikaji zake wa karibu ni masnitch. Asante sana kwa kutusikiliza pia. Si mbaya kama uta comment ngoma gani kali kwa mwezi Novemba ama ushauri kwa wasanii wetu wa Tanzania. Hii ilikuwa discussion kutoka Team Media. Mimi naitwa Kide the Best. Asante sana kwa Mido Simba, lakini pia Brother Tem Stefano Tem kupitia Tem TV. This is how we do, man. We out here.